Serikali wilayani Kiteto mkoani Manyara imesema haitaendelea na ujenzi wa miradi ya miundombinu hivi sasa kutokana na uhaba wa maji uliopo.
Kwa kipindi hiki cha kiangazi na uzoefu wa Kiteto, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuchonga barabara kipindi hiki ni riski kwangu, lakini pia ni riski kwa fedha za serikali.
Meneja wa barabara mjini na vijijini Mhandisi Edwin Magire akizungumza na madiwani kwenye kikao kilichofanyika mjini Kibaya anasema tatizo la maji Kiteto limekuwa ni changamoto kubwa hasa katika utekelezaji wa miradi hiyo.
Kuchonga barabara kipindi hiki ni riski kwangu, lakini pia ni riski kwa fedha za serikali. Kwa hiyo nimetafakari nikaona si vyema nianze kazi ya kuchonga barabara kipindi hiki, na nitachonga kipindi ambacho ni cha mvua ili niweze kurescue hela za serikali ambazo tunapata fedha kidogo sana
Awali akizungumzia tatizo la barabara muda mfupi baada ya kuapishwa diwani wa kata ya Dongo ambaye amechukua nafasi aliyekuwa diwani wa kata hiyo Elia Dengea, anasema ili wananchi waweze kufika makao makuu ya wilaya ya Kiteto yaani mjini Kibaya, wanalazimika kupita wilaya jirani ya Kongwa ambapo kuna barabara inayopitika hivi sasa.
Pale pale tu bwawani umefika, lakini una uhakika kipindi unakwenda Dongo unapiga kona mpaka Kongwa Njoge, unaingia Dongo mjini. Je, barabara kutoka Ngese Rogoeti Dongo hili nalo linasubiri mvua au haliko kwenye bajeti? Maana mimi ujue nikirudi napigiwa kelele na ninaulizwa kwa sababu mpya wanataka majibu mapya. Nijibu kwa uhakika.
Akijibu swali hilo ambalo limevuta hisia kwa madiwani hao kuona ukubwa wa tatizo hilo, Mhandisi Magire hapa anaeleza.
kwa kupita kwa kishindo. Nimeona wakati jana unaapishwa, mimi naangalia kwenye mitandao, sikuwepo lakini niliangalia kwenye mitandao, hongera sana. Lakini ameanza vizuri kwa sababu barabara ile imetengewa milioni 562 kwa ajili ya kutengeneza barabara ile kutoka Legoiti mpaka Chang'ombe inakwenda kuunga mpaka Dongo. Lakini barabara ile inaanzia Dosidosi. Kutoka Dosidosi mpaka Dongo kuna kilomita 56.3. Lakini eneo la Dosidosi na maeneo ambayo yameliwa na maji ya mvua. Kwa hiyo tutajenga mtaro Dosidosi, tutajenga mtaro pale Dongo kushuka bondeni kwenye structure tuliyojenga miaka miwili iliyopita.
Wilaya ya Kiteto ina tarafa 7, kata 23, vijiji 68 ambavyo vyote vina changamoto kubwa ya barabara, ambapo madiwani hao wameiomba serikali kuondoa adha hiyo, huku ikidaiwa kuwa zaidi ya asilimia 60 ya wananchi wanakunywa maji ambayo si safi na salama. Nikiripotia Sayari ya Iman toka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.